Kwa moyo wake anajua ni njia gani anaitembelea. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie sana. Tusingoje mtu atoke mbinguni ashuke akuambie. Usingoje kama ni ngambo ya bahari. Neno la Mungu kwetu ni leo, linatuonya juu ya njia tunayokwenda. Unatembelea njia gani? Unapitia njia gani? Tunapitia njia gani? Mtu anafanya kidole hivi, unapitia njia gani? Unapitia njia gani? Kile kidole kinanirudilia mimi, na wewe unatembea njia gani? Mungu atusaidie sana. Ukifanya hivi unapitia njia gani? Kinakwenda huku kinasema njia gani? Nikifanya hivi kinaniambia njia gani? Na kinaniambia tena wewe unaenda njia gani? Mungu anatufahamia sote. Amina. Mungu atuhurumie sana. Tusikamate njia ya upotevu, twende njia itakayotuletea uzima. Sifa kwa Mungu. Tunakwenda haraka sababu saa zetu zinapita. Msomaji wa tatu atusomee pale anapoandaa.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Amen.
Msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Huyo msaidizi atakuonyesha njia utakayoipitia. Huyo msaidizi anakukumbusha leo ya kwamba niko pamoja nao hata milele, uzidi kuchagua ile njia utakayoiendea. Mathayo sura 7 na mstari wa 13 inatuambia kwamba kuna njia ambayo inakuwa na mlango mwembamba na kuwa na njia inakuwa na mlango pana, na wengi wanapitia katika mlango pana, lakini anayepitia katika mlango mwembamba ndiye anakwenda kwa njia mzuri, njia iendayo uzimani, njia ambayo inakuwa wazi, kila mtu anaingia. Hiyo ni njia ni hatari, lakini njia ya mzuri unaiona pole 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 pole, itakufikisha katika uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Na hiyo njia, Biblia inasema ya kwamba siku ya mwisho, siku Yesu atarudi, kutakuwa njia mbili. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema wazi, kutakuwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto na mkono wa kuume. Wale watakuwa katika njia ya mauti, wote watakuwa katika mkono wa kushoto. Na Biblia inasema ya kwamba ni mbuzi. Wale watakuwa katika mkono wa kuume wanaitwa kondoo. Sasa utakuwa mbuzi au utakuwa kondoo? Mungu atusaidie. Kwa sababu hiyo siku tena hakuna huruma. Mungu atawalipa watu kama vile njia zao walizoziendea. Mungu atusaidie siku ya leo. Tunataka kufanya invitation. Umekwisha kulisikia neno la Mungu. Uko katika njia gani? Labda wakati fulani umeelekea njia ya mauti. Neno la Mungu linakurudisha leo katika njia ya uzima. Uko tayari kuingia katika njia ya uzima? Kama unasikia neno limekugusa, tuombe Mungu pamoja ili tupate kufunga sababu muda wetu unaenda. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Tunataka kuomba Mungu, usiseme ya kwamba hawakakuuliza kuja kwa Mungu. Na kwa kukomboa muda wetu tusimame tupate kuliombea hili neno ili Roho Mtakatifu aliongoze ili likusaidie milele. Sifa kwa Mungu. Tusimame na tumuite ndugu Tito aombe Mungu. Karibu kwa maombi. Asante Yesu. Oh, haleluya. Asante Bwana. Ya.
Ingelikuwa wewe kufungua mlango kwa siku ya leo, labda hatungefika tena kwa siku ya leo, lakini kwa neema na pendo lako ndivyo uliwaambia Waisraeli laana taifa lako.
Yesu asante. Haleluya, sifa kwa Mungu.
Ulimwambia Yoshua, Musa, kutanisha watu wangu, leta na Yoshua ambaye atawaingiza katika nchi ya ahadi ya Kanaani ambayo nimewaahidi babu zao. Na waandike nyimbo hii, waambie watakapofika kwenye Kanaani watakula, watakunywa, watavaa, watashiba, wasinisahau mimi ambaye nimewatoa Misri katika nchi ya utumwa.
Asante Yesu Bwana.
Sasa na sisi tuko hapa, neno lako linasema ya kwamba tuchague njia ambayo itatupeleka katika uzima, njia ambayo itatupeleka katika ushindi, njia ambayo itakayotupeleka kwenda kupewa taji la uzima. Wababa tuko mbele zako, wamama ni mbele zako, vijana wa kike na wa kiume ni mbele zako, wale watoto wadogo ambao walisema tuwaache waje kwako, kwa sababu ufalme wa mbinguni watakaoingia ni wale watakaofananishwa na watoto wadogo, wako mbele zako.
Asante Bwana.
Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako tukisema utusamehe, kwa sababu mara kwa mara akili zetu, elimu zetu zinatudanganya kwa kuchagua mlango ambao tutakaoingia. Ya masumbufu yanakuwa mengi, mambo mengi yanachanganya akili zetu. Saidia tena taifa lako, tujaze tena upya, tujaze tena upya neno lako, tupatie tena kutamani kusikia neno lako, tupatie tena kutamani kusikia ujumbe kutoka mbinguni.
Asante Bwana.
Bariki taifa lako, liinue tena Mungu, tujue maadili ya kanisa, tujue mwenendo upasao wokovu Mungu, tupatie kujua mwenendo upasao wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku hizi za mwisho, saidia taifa lako, tupatie kutengeneza maisha yetu, tupatie kutengeneza Yesu tunaweza. Tusaidie Mungu, tupate kukubaliwa na wewe, tupate kibali hicho. Ndivyo jinsi ulivyoandika, waseme Nuhu, Noa akapata kibali mbele zako, kukubaliwa na wewe. Na sisi tunahitaji kanisa la siku hii la mwisho tukubaliwe na wewe, tupate kibali mbele zako, ili siku moja tukajitenge kwenye kundi la kondoo, tusiende kwenye kundi la mbuzi. Tusaidie Mungu, tusiingie kwenye kundi la mbuzi. Huko kwenye mambuzi ni pabaya, huko kwenye kundi la mbuzi ni kuingia jehanamu. Tusaidie tuingie kwenye kondoo, kwa sababu kondoo ni mwana kondoo ambaye anapelekwa machinjoni, anakuwa mpole, anakuwa mnyenyekevu, anakuwa mwenye maadili mazuri. Tusaidie Bwana, tupike ngao, tujaze tena upya neema yako na baraka zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakika mhubiri wetu Mungu amubariki. Unajua Hivi nikiuliza watu wawili au watatu tumesoma masomo gani au thème tulikuwa nayo, topic ni topic gani, unakutana sisi sote hatutajibia vimoya. Juu ya nini? Wakati parole au neno linazungumzwa, batu hakumu vitu vya mingi mingi, lakini hakika na amina, Mungu amezungumuza. Amen. Mungu amezungumuza wazi na ni choix yetu kuchagua. Unajua Mungu akizungumuza anakuwa alishasaidia juu msaada kutoka yeye ni lile neno lake. Amen. Vingine tu ni choix yetu kujua tutembelee njia gani. Kuna msaada mwingine tunahitaji, alishatuonyesha. Amen. Na mtu mmoja alipoingia jehanamu kuhukumiwa, akaona mahukumu, alililia bandugu, ndugu yangu, acha nitume kwa bandugu batano bako mu dunia, pasiwe mtu atacheza na dunia, ila nikute huku penye niko. Lakini maandiko nasema ya kwamba basipomsikia Musa na manabii, basiposikia neno la Mungu, hata mwenye atatoka kuzimu anaenda kule, hawatamfanya nini? Tusiposikia neno la Mungu na kulitii, tusiposikia mashauri ya wazee, ole kwetu. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja. Haya basi, Mungu wake unamalizika. Mimi nafurahia sana tena nabarikiwa sana siku ya leo. Hauwezi kuona tu. Amen. Na waimbaji walinibariki. Pako wimbo waliniimbia na nasikia wananifikisha kweli. Basi Mungu akisema anaweza yote, anaweza yote. Amen. Juu hapa kwetu anaweza ikanasikilikana mu nyimbo, Kongo ikanasikilikana mu neno. Fasi ingine ikanaonekana kwa miujiza. Amen. Kwa sababu ni muweza yote. Ni muweza yote. Mungu atusaidie sana. Ya, waimbaji mkaribie mtuimbie, watuwekee vitunga vya sadaka, tutoe sadaka. Karibu. Na leo hatutatumia envelope, mwenye takuwa na chenye iko nacho ataweka mkitunga. Na vile hata tunaweka mu envelope, nataka kuzihesabia kule wanazitosha mu envelope. Kumbe sasa tuziweke mkitunga bila envelope, cha kumi na sadaka. Acha tuseme ya kwamba cha kumi kinakuwa kwa hii kiti ya kawaida, hii kiti ya sadaka, hii ingine inakuwa hii kiti ya watu, ndo sadaka ya kawaida. Cha kumi inakuwa huyu mkono, sadaka inakuwa katika hiki kiti kinene. Karibu kwa waimbaji. Ni chorus tu tunamaliza.
Diwa ni wewe tu Mungu wa miungu,
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu.
Baba wa kusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu,
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu.
Haleluya, ni wewe tu Bwana, oh, ni wewe tu Baba, Haleluya Baba, ni wewe tu Bwana, oh Baba, Baba, ni wewe tu Bwana, oh Baba, ni wewe tu Bwana, haleluya, ni wewe tu Bwana, oh, ni wewe tu Yesu,
Mungu wa miungu, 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 Mungu wa miungu,
oh, ni wewe tu Bwana.
Mungu wa miungu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo Bwana. Haleluya. Baba, ndiyo, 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 ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo Bwana. Ndiyo, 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 ndiyo Yesu we, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, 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 ndiyo. Oh! Ndiyo, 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 ndiyo Bwana, wastahili utukufu na heshima.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Haleluya! Ndiyo, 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 ndiyo Bwana, wastahili utukufu na heshima.
Amen. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Unastahili Bwana utukufu na heshima. Ndio, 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 ndio Baba, kweli wastahili utukufu na heshima.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Inua utukufu kwa Mungu wako ambaye anakuweka kila siku. Ndio, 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 ndio Bwana, kweli wastahili utukufu na heshima.
Cheza. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Haleluya, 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 haleluya. Ndio, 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 ndio Bwana, tunakurudishia oh Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba. Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Turudishe, inua, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Amen.
Tunakurudishia
Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Haleluya. Tunakurudishia heshima zako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Haleluya. Tunakurudishia heshima zako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hey!
Woo!
Hallelujah!
Amen.
Hey! Hallelujah!
Amen.
Alokotaka na se na tomboli likolo yo.
Lokotaka se na tombole likolo.
Alokotaka na se na tomboli likolo
Lokotaka se na tombole likolo.
Alokotaka na trashe na tomboli likolo.
Lokotaka se na tombole likolo.
Alokotaka na se na tomboli likolo.
Lokotaka se na tombole likolo.
Alokotaka na se na tomboli likolo.
Lokotaka se na tombole likolo.
Ya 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 ya.
Ya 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 ya. Amen.
1, 2, 3.
Two. Uh-uh. Amen.
Hallelujah.
Asante.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Umechelewa ndio problem. Ungekuya mbele ndio. Haya basi, acha tumusimuze mwalimu wetu aombe sadaka na mara moja naleta matangazo ili tupate kupana Fasi hii walikuwa wanatuambia ya kwamba 11h30 tuwe tulishamaliza na tukunje vitu vyetu ili turudishe nafasi. Karibu baba kwa maombi ya kuombea sadaka na mara moja kwa matangazo. Karibu.
Sadaka ibariki, ongeza afya na pato lao ili wakutolee tena wakati ingine. Kuna wenyewe hawakujaliwa, wasaidie wapate ili wakutolee. Tunafunga nguvu za giza na yote ambayo inaweza kuwadhuru kiafya katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Zaidi ya yote, tusaidie kujitoa miili yetu kama sadaka inayopendeza machoni pako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Kuna watu ambao walisafiri, tunaomba huko nyumbani mwakumbuke katika maombi. Mnajua mchungaji wetu yuko safari, muombee Mungu hadi awarudishe salama hapa katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Ndugu Konsola naye amesafiri, ameenda state nyingine, naye tumkumbuke katika maombi hata Mungu amsaidie kwa safari yake kwenda na kurudi. Sifa kwa Mungu. Tulikuwa tumetangaza ya kwamba twende kuangalia mambo ya usafi pale, lakini aliyeniahidi kama ataangalia hiyo pamoja na wenzake haikutimia. Kwa hiyo ni emergency, tafadhali sana. Mimi kulwangu najua Biblia inasema ya kwamba ng'ombe yako kama inaanguka siku ya Sabato, nenda uiponye, si vile? Haiko vile? Ndiyo tumegawanyika kimawazo, kwa sababu tulikuwa na maombi pia na korale ilikuwa, lakini ningesihi hiyo siku ya posho tujimobilize, twende tufanye usafi pale. Tafadhali, tafadhali twende tufanye usafi pale hiyo saa 4, twende tufanye usafi pale kusudi tupatengeneze. Kwa hiyo tufanye gisi tunafanyaga na tutafute gari ili hiyo kazi imalizike. Tungefanya komisio, wanani watatutafutia gari? Nani atatutafutia gari? Gari ya kusomba ile uchafu, nani ataitafuta? Hakuna mtu mwenye kuwa tayari. Mimi nitatoa hela ya gari, nitatoa hela ya gari ya kutoa ile vitu pale. Nitawapatia hela, mtafute kama ni hulu, kama ni nini, hiyo kazi ifanyike. Tuko na mashine ya kukata uchafu, kama uchafu ingaliki pale tuikate, si vile? Tujimobilize ile siku, twende pale saa 3 tuwe pale, itakuwa saa 1 tu na tunarudi kwenye maombi, si vile? Na wanakwaya tuende pale tumalize ile kazi. Mungu atusaidie sana. Tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda. Kwa hiyo saa 3 tuwe pale kusudi tuseme kama imetukamata muda wa maombi na muda wa korale. Siku ya posho hii samedi. Sasa tuende siku gani? Najua kama siku za kazi inakuwa tatizo. Siku ya posho itakuwa mbali, itakuwa mbali siku ya posho.
Eh,